Mamia walimu wakuu wa shule za msingi wako katika kaunti ya Mombasa kwa kongamano la walimu wa shule za msingi KEPSHA. Kongamano hilo la siku 3 katika ukumbi wa Sheikh Zayed linafanyika huku sekta ya elimu ikiupa buriani mfumo wa elimu wa 844 na mtihani wa KCPE na kumbatia mfumo mpya wa elimu nchini.
To plan to bridge the infrastructural gap because we expect some laboratories in some schools. Tunahimiza serikali sasa kwa kipindi kijao waangalie walimu wa special learning areas.
Mwenyekiti wa muungano huo Johnson Nzioka amesema swala la ajira zaidi kwa walimu, mishahara, usalama wa walimu sawia na kuimarishwa miundo msingi limepewa kipaumbele katika kongamano hilo.
Sisi tungefurahia ya kwamba walimu wote wale wanaofanya kazi kwa mipaka yote ya Kenya wamelindwa, wako na usalama wa kutosha. Rais aliagiza walimu waongezwe mishahara between 2% and 10%. So hiyo ni kusema shukrani sana kwa serikali, walakini haitoshi. So tungesema tunashukuru kwa hiyo, lakini tuangaliwe kwa sababu hiyo ilikuwa ni kidogo kiasi.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu na mkurugenzi mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo siku ya Jumatano.
We are hopeful that we are going to gain more knowledge on the CBC curriculum and we are going to effectively learn new technologies of teaching and learning.
Natarajia kusikia jinsi watakavyotuambia kuhusu CBC kwa sababu CBC bado ni ngeni.
Walimu katika kongamano hilo wameonekana kukumbatia mfumo mpya wa elimu huku baadhi wakiwa na dukuduku.
During the running of this examination of KPSEA, we have been having composition, the writings in KCPE, and you realize in KPSEA we do not have the composition writings. I'm also expecting at the end of this conference, these are some of the things that would come across, because you realize the examiners who are working, they are marking the last composition.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.